Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, taarifa kutoka Beiruti nchini Lebanoni zinabainisha kwamba mlipuko uliotokea kwenye eneo la bandari ya Beiruti Jumanne tarehe 4 Agosti 2020 umekwisha kusababisha watu zaidi ya 140 kupoteza maisha na wengine 5,000 kujeruhiwa vibaya na watu 3,000 hawana makazi maalumu baada ya nyumba zao kuharibiwa vibaya na mlipuko huo. Serikali nchini Lebanoni imetangaza hali ya hatari kwa muda wa majuma mawili huku maofisa 16 wa mji wa Beiruti wakiwa wamezuiliwa kwa kifungo cha ndani ili kusubiri uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili kufuatia mlipuko huo ambao umesababisha majanga makubwa kwa watu na mali zao. Rais Michel Aoun alisema kwamba mlipuko huo ulisababishwa na tani 2750 za madini ya ammonium nitrate iliyokuwa imehifadhiwa katika ghala moja huko Beiruti. Hasara iliyojitokeza hadi wakati huu inakadiriwa kufikia bilioni 5 dola za Kimarekani. Taarifa zinaonyesha kwamba madini haya ya ammonium nitrate kwa muda wa miaka 6, yaani tangu mwaka 2013, yamekuwa yakihifadhiwa ghalani hapo baada ya meli ya kampuni ya Rhosus iliyokuwa inapeperusha bendera ya Moldova kuelekea nchini Msumbiji kukamatwa ikiwa na mzigo huo hatari. Madini haya hutumika kutengenezea mbolea pamoja na mabomu. Afisa mwandamizi anayeshughulikia forodha Bwana Badri Dahele amesema kwamba shirika lake lilitoa wito kwa kemikali hiyo kuondolewa, lakini jambo hilo halikufanyika na matokeo yake ni maafa makubwa ambayo yameugeuza mji wa Beiruti kuwa kama mahame ya kale. Wananchi wanasema haya ndiyo matokeo ya watu kutowajibika barabara, uongozi dhaifu, ufisadi na rushwa. Wachunguzi wa masuala ya kijeshi wanabainisha kwamba itachukua muda mrefu kwa Beiruti kuweza kurejea tena katika hali yake ya asili. Katika hali na mazingira kama haya, shirikisho la mashirika ya misaada ya kanisa Katoliki kimataifa Caritas Internationalis kwa kushirikiana na shirika la misaada ya kanisa Katoliki nchini Lebanoni, Caritas Lebanoni, ameanzisha kampeni ya kuratibu misaada kutoka kwa Wasamaria wema sehemu mbalimbali za dunia ili iweze kuwafikia walengwa. Hospitali nyingi zimefurika na zinahitaji msaada wa dharura wa dawa na vifaa tiba. Bwana Aloysius John, katibu mkuu wa Caritas Internationalis, anakiri kwamba janga la virusi vya korona limeipekenya na kuipapasa Caritas Internationalis kiasi cha kuifanya kusitisha baadhi ya miradi, sera na mikakati yake. Lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuona kwamba mashirika 162 ya misaada ya kanisa Katoliki katika mataifa mbalimbali yameendelea kutekeleza dhamana na wajibu wake kwa ufanisi mkubwa, huku yakijitahidi kujibu changamoto, matatizo na dharura iliyojitokeza kutokana na kuibuka kwa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kuna mamilioni ya watu ambao kwa sasa wanaanza kuteseka kutokana na baa la njaa. Hali ya watu wa Mungu nchini Lebanoni, Siria na ukanda wa Mashariki ya Kati katika ujumla wake inaendelea kudhoofu sana. Hii inatokana na vikwazo vya kiuchumi ambavyo vimewekwa na jumuiya ya kimataifa katika baadhi ya nchi zilizoko huko Mashariki ya Kati, lakini waathirika wakubwa ni maskini. Mlipuko huu umesababisha mateso makubwa kwa watu wa Mungu nchini Lebanoni. Huu ni wakati muafaka kwa viongozi wa jumuiya ya kimataifa kupitia tena sera na mikakati yake kuhusu vikwazo vya kiuchumi ili kuweza kuboresha maisha ya wananchi wa Lebanoni na ukanda wa Mashariki ya Kati katika ujumla wake. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.